Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika pilau tamu sana la shrimp ama la kamba. Nimemarineti kamba wangu kwa muda wa siku moja na nimewamarineti kwa kutumia kitunguu saumu, chumvi, ndimu pamoja na pilipili kidogo ya kuwasha. Baada ya hapo nimeweka mafuta vijiko 3 na baada ya mafuta kupata moto katika frying pan nimeweka wale kamba ambao wako tayari. Na ili kamba wako apate kukolea viungo vizuri, hakikisha unatoa maganda ya nje ama magamba ya nje, hakikisha unamvua kabisa na kwa hivyo. Halafu utamkaanga kama hivyo, unakuwa unamgeuza geuza, usimwache mpaka akaungua kabisa. Na kamba nimetumia kilo 1, lakini unaweza kutumia nusu ama zaidi ya hapo kulingana na idadi ya watu ambao uko nao. Na pia usikaange katika mafuta mengi, kwa sababu hapa kamba hawatakiwi kuiva sana mpaka ama wakaungua. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Baada ya hapo nimeweka karai, unaweza kuweka sufuria, lakini mimi napenda kutumia karai hilo hapo, na kuwa niko, yani inakuwa ni rahisi kwangu ama napenda tu kulitumia. Nimeweka mafuta robo kikombe na nimetumia measuring cups, halafu nimeweka vitunguu maji ambavyo nimevikatakata na nimetumia vitunguu maji vile vyeupe, lakini unaweza kutumia vile vyekundu, inakuwa ni sawa. Utakaanga kidogo, halafu utafuatia kuweka kitunguu saumu kijiko 1 kidogo cha chai. Vile vile utafuatia kuweka majani ya bay leaves matatu, iliki 6, karafuu, nikaweka na mdalasini hapo, nikaweka na pilipili manga nzima nzima. Na hili pilau ni pilau la viungo vizima vizima, ni tofauti na lile viungo vya kusaga. Na pia hasijaweka spices nyingi sana, ni hizo tu chache. Baada hapo nikafuatia kuweka njegere ambazo ni frozen, kisha nitakoroga kidogo, halafu nikaweka viazi. Hivyo viazi ni vibichi, viazi mbatata. Kisha utachanganya tena kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana. Na wakati huu nakuwa tayari nimesharoweka mchele, na mchele nimepima vikombe 2, nimetumia measuring cups. Kisha baada hapo nikaweka karoti ambayo ni moja tu nimegrate pamoja na pilipili hoho kwa ajili ya ladha nzuri zaidi. Nimechanganya kidogo, halafu nikaongezea kuweka chumvi kijiko 1 kidogo cha chai. Chumvi inatakikana ikolee kiasi, lakini isiwe nyingi sana. Nimekoroga kidogo kama hivyo, halafu nitaacha jikoni ipate kuchemkia zaidi. Kumbuka hapo bado sijaweka maji. Baada hapo nikafuatia kuweka maji ya moto vikombe 3. Ikiwa mchele ni vikombe 2, basi hakikisha maji ni vikombe 3, na ikiwa mchele ni kikombe 1, lakini hakikisha maji unaweka vikombe 2. Kwa unakuwa unazidisha kimoja wapo, yani unakuwa unazidisha maji kama mchele wako ni kiasi vikombe 3, maji unaweka vikombe 4, yani inakuwa vitu kama hivyo. Huo mchele tayari nimeshauroweka na nimetumia basmati. Kwa hiyo hapo nimeweka, halafu nitakoroga tena kidogo, na hapo sasa unatakiwa uonje chumvi. Ikiwa chumvi haijakolea ni vyema ukaongeza mapema, usije ukaongeza dakika za mwishoni. Kama hivyo utapunguza moto, halafu utaweka wale shrimp wako ambao tayari umeshawakaanga awali. Kama hivyo ambavyo inaonekana, utageuza kidogo chakula chako ili shrimp wapate kuwa chini na chakula ama mchele wako utakiwa uwe juu kama hivyo ambavyo inaonekana. Na pia hakikisha viazi viwe vimeiva, visiwe viazi vibichi. Unaona kama hivyo hapo nimeweka majani ya korianda kama hivyo pamoja na mvuje kwa ajili ya harufu. Halafu unaweza ukaenda kuweka kwenye oven ama ukafinikia moto wa juu, lakini kama hauna basi utaweka foili, halafu utafinikia na mfuniko na utapika kwa moto mdogo mdogo ili chakula chako Kiive vizuri. Raha ya pilau lisiwe limetota, yani raha yake litoke vile likiwa linachambuka chambuka. Unaona kama hivyo hapo nitageuza kidogo chakula kama hivyo, na pia nakuwa naangalia kama viazi vimeiva ama havijaiva. Kama havijaiva basi utaacha tena jikoni kwa moto mdogo mdogo, unaweza kuongeza maji kidogo tu, lakini usiongeze maji mengi sana. Unaona kama hivyo viazi vimeiva vizuri kabisa, sio vigumu na si vilaini sana, lakini ni tayari vimeiva na pilau lilikuwa ni tamu sana. Unaona pilau halina mambo mengi. Haya, hapo nimeamua kuweka moto kwa ajili ya kufukizia chakula changu, lakini si lazima. Mimi napenda kufukiza nikiwa napika pilau, inakuwa ina harufu nzuri zaidi. Kwa hapo nimeweka moto pamoja na mafuta kidogo, na kama hapo chakula changu kiko tayari kabisa, kama hivyo ambavyo kinaonekana, kinavutia sana, mashallah mashallah mashallah, na kilikuwa ni kitamu sana, tulienjoy sana mimi pamoja na familia kwa ujumla. Na I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakia weekend njema. Bye.